Na nataka nizungumzie mambo matatu. Na kwanza chenye nataka niseme, Ruto, ukisema Ruto one term, we ni ndoto naota. Na kichwa ya kwa hilo jambo hilo ya one term, ya kwamba kama wewe umeishi hii Kenya hii, unaishi Kenya na ulizaliwa hii Kenya, apart from Gen Z, hao ndio wameona kura nafikiri mara mbili ama moja, hawajui Kenya hii. Ruto hawezi kuwa one term. Hiyo usahau kabisa, hiyo usahau kabisa.
Wacha tumesahau mheshimiwa.
Vile umesahau kunyonya, hiyo usahau kabisa.
Tumesahau.
Haya, ya pili kuhusu uchumi. Nimesikia mtu anasema hapa ati Ruto hajafanya maendeleo, ati Wakenya wanasafa. Mi nataka nikuulize, wewe unataka Ruto akufanyie nini? Ruto kazi yake ni kuchukua ushuru. Ushuru. Na kazi ya ushuru, hata ukirudi mpaka kwa Biblia,
Ilikuwa
ushuru ni ya kujenga barabara, ushuru ni ya kujenga shule, ushuru ni ya kujenga hospitali, ushuru ni ya kufanya mambo yenye wewe unataka uchumi yako ikuwe mzuri kwa mfuko.
Yes. Amri kesh.
Kwa mfuko. Kwa mfuko, hiyo uchumi hiyo ni yako, hiyo ni biashara yako ya kutengeneza pesa yako.
Bidii yako.
Ni bidii yako.
Vile nina mimba.
Ile Ruto atakufanyia, ataweka shule, anakuwekea shule usome, upite mitihani, upate certificate, akutengenezee factories pale, uende utafute kazi.
Bidii yako.
Wewe wache mimi niseme yangu, wewe utasema yako.
Yes, endelea, you are protected.
Kwa sababu kazi ya ushuru ndio ninakuambia. Unajua kuna Wakenya wanaambiwa ati Ruto anafanya mnaishi maisha unateseka. Lakini mimi nataka nikukataze kabisa. Kwa sababu mimi nikizaliwa Ruto hako kwa uongozi. Nilikuta Moi. Na Wakenya walikuwa wanateseka tu. Kibaki amekuwa pale. Wakenya wanateseka tu. Nimekuwa na watu maskini kwa kijiji huko. Walikuwa hapo. Hata huyu Uhuru amekuwa hapa, nikipita hapo kwa barabara unakuta magari zimepanga laini, hakuna petroli kwa petrol station. Wewe unasema Ruto hajafanya maendeleo. Ameondoa hiyo jamu ya magari kupanga kwa barabara, inapanga laini kutafuta mafuta.
Uko sawa, uko sawa.
Ilikuwa hapa kwa barabara, wewe hukuona?
Ilikuwa.
Ilikuwa kwa hii barabara. Hizi magari walikuwa wanapanga laini kwa petrol station. Unga ilikuwa 240. Unga saa hii ikienda sana 150, 130.
Kwa 230. What? Sasa iko 230.
Mahindi
Wewe ni kama
wewe kuwa mpole, wewe utakuja hapo.
Hakuna mix.
Wewe kama wewe ni mtu wa mandazi choma na chapati choma hutajua bei ya unga. Lakini mtu ambaye ananunua unga
Unakula potea.
Wewe. Toa hiyo kofia yako.
wewe wacha niongee, utakuja useme yako.
Utakuja useme hapo.
Unga bei imeshuka. Mahindi for the first time ukienda Western watu wanapanda mahindi.
Umetoka huko.
Yes, mi nimepanda kwa shamba yangu, niko nayo hata kwa simu hapa naweza kuonyesha. Mahindi imekuwa imenona kabisa kwa sababu fertilizer iko na iko cheap. Haya, nataka kuongelea kitu moja kuhusu, kuna timu hapa ya Wamunyoro. Gachagua ni mwanasiasa lakini ni mwanafunzi, lakini si mwanafunzi mzuri. Hana kitu inaitwa patience. Gachagua angekuwa na patience angeenda mbali, lakini impatience yake inamcost. He is impatient, na watu wanamfuata wote ni impatient, ni watu hawawezi ngoja kitu iive. Kwa nini nasema hivyo? Huyo Gachagua ni handpicked na Ruto, asitudanganye. Ruto akimu handpick, we saw, we were there, we saw Ruto handpicking Gachagua na hata hajamtengeneza, amejump out of the ship. So there is nothing Gachagua can teach somebody. Ni kelele tu. So to finish, nataka niseme hiyo kikundi ya Wamunyoro, that team, wakitaka kutisha, kutingiza hata kama ni serikali kufanya kitu, Wapatie Kalonzo. Mimi na support yule mtu alisema wapatie Kalonzo.
Odonde.
Lakini Wamunyoro there is no way. Matiang'i hakuna mahali anaweza peleka watu.
Neno kik dhi.
Natembeya, watu ambao wanataja Natembeya, wacha pia nikoroge kidogo. Hapo kwa Natembeya, Natembeya is a green horn. Natembeya bado.
Thank you. Thank you very much kwa kutuelewa. Ubarikiwe sana.